Za kitaifa. Tukianzia huko mkoani Dar es Salaam, tunaarifiwa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amewataka wahariri wa vyombo vya habari na wanahabari kutumia taaluma zao kuhamasisha amani na kuacha kuandika habari za uchochezi katika kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi mkuu. Amesema vyombo vya habari vina wajibu na nafasi kubwa ya kushawishi wananchi kutii sheria na taratibu za uchaguzi zilizowekwa ili kuifanya jamii kuepuka vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani na ukuaji wa kidemokrasia. Taarifa zaidi na Efrancia Mawala.
Wakati vyama vya siasa vikiendelea na kampeni za lala salama ili kujipatia ushindi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, msajili huyo wa vyama amewaomba wanahabari hao kushirikiana kupinga viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani nchini. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi anasema vyombo vya habari vina nafasi kubwa ya kuhamasisha jamii kushiriki uchaguzi katika hali ya utulivu na amani kwa maendeleo ya taifa.
Hatima ya nchi kwa kile mtakachokiandika, na mkiwasihi wa Tanzania tuingie kwenye uchaguzi kwa amani, mimi naamini tunaweza tukatumia kipindi hiki kama shamba darasa. Yako mapungufu mengi ambayo sio siri, tunayaona, lakini yanarekebishika.
Jaji Mutungi amesema ni wajibu wa vyombo vya habari na jamii kwa ujumla kuhakikisha ukuaji wa demokrasia unakuwepo kulingana na sheria, kanuni na taratibu za kikatiba kwa lengo la kudumisha amani, hususan katika kipindi hiki cha kampeni na baada ya uchaguzi.
Kwa hiyo twende tukijua kwamba tumeingia kwenye uchaguzi, hata sheria ya vyama vya siasa ikiwa na mapungufu, hata sheria ya gharama za uchaguzi ikiwa na mapungufu, lakini kauli tuliyoitoa wakati ule ni kwamba kinachotakiwa kutawala ni utashi na dhamira ya kuingia kwenye uchaguzi kwa amani.
Baadhi ya wahariri walioshiriki mkutano huo jijini Dar es Salaam wakawa na mtazamo tofauti kuhusu suala la amani katika kipindi hiki cha mpito cha uchaguzi.
Ni jukumu la media, lakini pia ni jukumu la vyombo vingine ambavyo vimepewa mamlaka, visimamie sheria na vitende haki na haki ionekane. Hapo tunaweza tukatoka salama.
Kungekuwa kuna tamko ambalo linatoka ambalo ni specific kwamba baada ya kupiga kura mtu afanye nini. Kama ni kwenda nyumbani ni option, labda mtu anaenda nyumbani aende, anayebaki abaki, na kama anabaki anabaki kwenye mazingira gani.
Wengine wanakwenda kuongea kwenye kikao, wameongea tofauti, wamekubaliana tofauti, huku nje waenda kuongea tofauti. Kwa hiyo lakini waandishi wa habari hatufanyi kazi ya siasa, sisi tunafanya kazi yetu. Sisi ndio tulikuwa tupime na kuona kwamba aha, hapa nadhani tunachezewa, nadhani hili ni la msingi, lakini kuna mambo ya msingi kama ambayo ameyagusia. Swala la amani ni la msingi kwetu sisi wote. Sasa iweje sisi kama waandishi wa habari tunaingia kwenye mchezo wa wanasiasa? Kwa sababu wanasiasa wanaweza kusema chochote kama alivyosema. Kwa hiyo yaani mimi sishangai kuona leo mwenyekiti wa CCM au wa Chadema akisema hayo anayosema, kwa sababu anachokitafuta ni kura. Ndio maana unaona watu wengine wanakwenda mpaka hajawahi kupanda daladala siku moja, mtu anakwenda kupanda daladala siku hiyo.
Watanzania wamebakiza siku 9 kufanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge na madiwani. Efrasia Mawala, Star TV,